Naam, tuendelee mbele na taarifa zetu ndugu mtazamaji. Mwalimu mmoja wa umri wa makamo aliuawa kwa kupigwa risasi na genge lililokuwa limejihami ambalo pia lilimpora shilingi 200,000 ambazo alikuwa amezitoa kwenye benki moja.
Familia ya Roselyda Akinyi inahimiza polisi kuharakisha uchunguzi na kuwakamata waliotekeleza unyama huo.
Biwi la simanzi liligubika nyumbani kwa mwalimu wa shule ya upili ya Khaunga na aliye pia mwanamke mfanyi biashara Roselyda Akinyi kufuatia kifo chake cha kustaajabisha mikononi mwa majambazi wasiojulikana. Walioshuhudia wamesema majambazi hao huenda walimfuata Akinyi kutoka benkini ambako walikuwa wametoa shilingi 200,000 kabla ya kumshambulia na kupora fedha zake.
Watu walimwajaki wakitoka wapi? Nikachukua pikipiki sokoni, kufika kwa msichana wangu kweli nikapata ameshafariki, wamemfunika, wanataka kumweka kwa ambulance. Wakachukua mtoto wangu wakapeleka mochari, sijui nini ilitendeka.
Amekufa kilio ambacho sio chake, kifo ambacho sio chake, kupikwa kwa mtutu wa bunduki, jambo ambalo hajai liona, hajai pitia.
Familia yake ilisikitikia pengo lililosababishwa na uhalifu huo, huku wakitoa wito kwa asasi za usalama kuharakisha kufanya uchunguzi na kuhakikisha haki inatendeka.
Naomba wananchi mahali popote wako watusaidie, watupatie majina ama wa alert always. Mzee wake pia ni mwalimu Budonga Secondary. Kuna wakati alikuwa hijacked akitoka bank akapelekwa mpaka Shaya.
Wakazi wa eneo hilo wameshutumu polisi kwa kuzembea kazini na kuruhusu wahalifu kuwahangaisha na kuwadhuru. Yusuf Fara, Dira ya Magwiji.